Transform the lives of our children. Tuko na walimu hapa? Do we have teachers here? Thank you. We are surrounded by the mothers, sisters, daughters, and friends who uplift and inspire us every single day. It is not just their individual successes that make our women remarkable, it is their diversity that sets them apart. In Migori County, we boast a rich landscape of cultural and ethnic backgrounds, each with its own unique contribution to our collective identity. We have all tribes. We have the Luos, the Kurias, Luhyas, Kisii, Somalis, and others. It is in this diversity that we celebrate and encourage each other. Migori County women recognize that our strength lies in our ability to inspire ourselves and inspire others. Our unity and true inclusion means giving every woman the opportunity to thrive. Those are the kind of women we are celebrating today. We have witnessed incredible efforts to foster diversity, from empowering women from the marginalized communities through economic programs to amplifying their voices in leadership positions. Hello? As we stand on the threshold of transformation of hope, I am filled with numerous immense pride and gratitude for the journey we have embarked upon together. Ladies and gentlemen, the inequalities in Migori are aggravated by low accessibility to adequate infrastructure, water, inadequate health facilities, lack of proper agricultural and livestock products, inadequate education infrastructure, and other inequalities relate to ability. Some of our women live with disabilities and therefore are not able to function optimally. That the county government of Migori, led by Dr. Ochilo Ayacko, is working hard to overcome these challenges through drilling boreholes for our women in the villages, operationalization of the existing and new health facilities, establishment of the aggregation and industrial park, and the construction and equipping of the ECD. These have nurtured a fertile ground for the growth and prosperity of our women. The business grants that the county government is carrying by our deputy governor will really be of great assistance to all the women MCAs in this gathering, that when that policy comes before you, please pass it so that our women can start having money to do business. Furthermore, the County Department of Gender Inclusivity has continued to empower our girls and women through various programs. For example, last year we had the Kambi ya Wasichana program, where we were able to take the children, the girls, through various areas that protect them as far as GBV is concerned, early marriages, and more so us, and we hope you will continue with this so that we can have it on a monthly or even basis in the entire county. In addition, alongside fellow women leaders and stakeholders, wacha wakuje tu, wacha wakuje, leo tuko na mama kataze. Is the introduction. I have introduced the First Lady's Trophy to recognize and honor and the dedication. Wamama hai! Wamama hai! Those are the women we are celebrating today. That woman has a family, has children, and she looks up to us to assist her. So as I was saying, we have introduced a special cup that will honor the girls' schools that perform well. And this year, that cup is going to be awarded to Oyugi Ogango Girls.
Who were able to score 8.8 and they became the best girls' school in the county. As we speak about our successes, we should also not lose sight of the challenges. We still have challenges that face us as women. We still have challenges in the health sector, education sector, even in the agriculture sector, livestock farming, and all the rest. That's why our mom, Mama Dorcas, today we are looking up to you. You have come out of all the 47 counties, you have selected to come and celebrate with us. And we also appreciate that your care for Migori even went viral and you were able to watch it on the social media. We are asking you that you've walked through the booths that our women have. You can see they can do a lot of work. We know there are several conferences, international conferences that are going to take place. We have the one that will be in Zambia, Tanzania, Uganda. And I want to tell you and ask you, I want to tell you that these women have passports. So our request to you, Mama Second Lady, when they are organizing these conferences, please, please take one or two women groups from Migori so that they can also go abroad and learn what the other women do. And they'll also be able to even present their wares and also get markets for their products. And also we know there's the private partnership project that is ongoing, the one that says one product, one village. These ladies are able to make several products. If we can get a cake in that program, I'm sure our women will be able to create the products that they are able to specialize in, and they'll get the market. And ma'am, we are asking you because we know of your connection at the top, at the top. And we know it's not only the government that can assist you, we also know that you have a lot of connections. Ladies and gentlemen, I also want to appreciate the partners who have been helping us who are here today. They have held our hands. We have learned a lot through them. They've taken us through advocacy, training, and all the rest. And we ask them to continue helping. Please don't make this, don't reduce your support. Please increase it so that our women can be able to benefit. Today, let us honor, we want to honor all the women of Migori. I was telling somebody that today all of you are special guests. Please clap for yourself because this is your function. We are here because of you. We called you here because it is your day. We are measuring all the efforts that we have done. I also want to thank Mama Dorcas, Pastor Dorcas Gachagua. The heart you have, just as my sister has mentioned, a lot of people forget the widows, but you have put it, you've ensured that widows are not left out. A lot of people leave out our boy children. You have ensured that the boy children is taken care of. I want to tell you that even as we sit here and we, in this function, our husbands also have problems of alcohol. Our sons have alcohol problems. Our brothers, our relatives. And we are asking you, please find some room in your program for rehabilitation of the men so that we can present men from Migori County also to be rehabilitated. Ya donge mana wacho ne maber. Koso dong wan gi chuo makong'o rano. Nyithindo makong'o rano. Mama, they have responded saying they have those people in their homes and they would really appreciate if you could also help them. I also want to take this opportunity to thank our governor, Dr. Ochilo Ayacko, who's been very steadfast in supporting us. A lot of the activities that we are able to do as a foundation, as the First Lady, he's the one who gives me the okay and gives me the full support to be able to deliver. And I'm sure the support also goes to the Department of Gender, and that's why they are able to do what they are doing. So we want to commit our governor and to the Lord so that he may continue helping the women of Migori until we achieve gender parity and we are able to excel in our various areas. Thank you, and may we continue to uplift and empower one another on this remarkable, remarkable journey towards equity and inclusion. Happy Women's Day. Ya dong mano koro atieko. Awacho niya, wamor nikech ma chieng' ma wawacho weche mine. Mine te owachnwa ni gidwaro ni wabed gi gimiluongo ni inspire inclusion. Mano ofulo ni in iwuon wewe mwenyewe Many kaka inyalo miyori motisha, wewe mwenyewe ujipe motisha, na wewe pia umpatie mwingine motisha, ndio tupate kuwa na umoja na tujumuishe pamoja tuweze kujijenga sisi wenyewe. Usijijenge wewe mwenyewe peke yako, jenga mwenzako, jenga kila mtu, ndio hii kaunti yetu ya Migori tutasaidika kama wamama. Awacho kendo ni Ochilo Ayacko okoni ok obi weu gik motimo timo mondo okony mine, kendo pod obro timo mang'eny, ok mae mogik. Ong'eyo ni mine thagore, kendo emomiyo ineno kokelo wach ni oneno chako gik matindo mong'e ni thago mine mogik. Ogeronwa ni skul gine, ogeronwa ECDs makonyo nyithindwa, omiyowa osiptal makonyowa, kendo otimonwa gik ma ging'e ni ka miyo timne to konyo, kaka omo pi. Ng'e ni ng'ama dichuo ok nyal ng'eyo shida ma miyo bedgo koonge gi pi, to koketne pi ne dhode dong' mano konyore. Ok abi wacho mang'eny mokalo kanyo nikech kawuono wan gi wendo maduong', tabiro kwau niya, wendo ni nitie gima nokelonwa, to koni pap ka ok obi nyalo pogowae. Koro gima wabro timo, mine uwinja, kendo duondu koro ler. Ka wasetieko, kosetieko loso, to wate wabro dhi to wadonjo e gine kachacha, Uganda Martyrs. Mondo koro ng'ato kawo mare to wuok dhi doge kamano. Ber koso ok ber? Nikech kech kwakete pap kaa, to ang' ne thagwa, to ang' dowachnu ni en ang'o, donge kamano? Mama, thank you very much for coming to celebrate with us. Now it is my joy to welcome you to speak to the people of Migori. They love you. You had Mama MP saying walipeana kura kidogo sana, lakini hata kama ingawa ilikuwa hivyo umekuja. Na amesema kweli hiyo inaonyesha moyo wa Kikristo. Kwa hivyo tunakukaribisha mama, ukuje uongee na watu wa Migori. Karibu mama.
Asante sana. Mnaweza keti sasa. Wamama hai, wamama hai, Bwana asifiwe. Asante sana our First Lady of Migori County, our sister Dr. Agnes Ochilo, our Deputy Governor today, First Lady wa Marsabit County Women Representative, our area MP, all the MCAs who are here, our security team, and all the protocols observed. Nimeangalia na nimeona kulikuwa mama ambao walikuwa hawajiwezi wanapita hapa, ninaona wanaelekezwa pande ile ingine. Ningeuliza wakae mahali nitawaona nikimaliza. Hii ni siku ya kucelebrate kina mama, na mama yeyote ambaye ni mama anajua kama ni kilema, awe mzuri, awe mzima, awe wazimu, ni mtoto wa mama. Na ndio leo tumekuja kufanya celebration ya kina mama. Leo my sister, First Ladies, hakuna kitu ambaye mama anajivunia kuliko kuwa mama. Mama ni mtu ambaye halali, anabeba mtoto miezi 9, anakuwa mgonjwa, anakula mpaka mchanga, mpaka aone mtoto wake. Na anapozaa, kwa sababu ni Mungu amempatia, hajui kile chochote anapatiwa na Mungu huwa anapokea. Na ni mama tu anaweza kuangalia mtoto ambaye ni mgonjwa, awe kilema, awe wazimu, hata baba akikimbia mama anaachwa tu akiangalia. Kwa hivyo mnikubalie After I finish nitawaona hao, nimeona wakipitishwa pande hii, wengine wakipitishwa pande hii. Kwa hivyo nikubalie nilete salamu za mzee wangu ambaye anasimama na mimi, yule anaitwa wa kusema ukweli, the Riggy G, Deputy President Rigathi Gachagua. Kila mama ni lazima ajivunie mzee wake, na mimi najivunia sana huyu Riggy G. Riggy G amekaa na mimi miaka 36, na kwa hivyo ni mtu ambaye anapenda kina mama. Ukiniangalia hajanikwarusha na amenipamba sawa sawa. Nikiangalia pia your governor na niangalie mama ambaye anakaa na yeye, naona ako mrembo kabisa. Kwa hivyo unifikishie salamu zangu kwa mzee ambaye anajali kina mama. Na pia nikiangalia kwa serikali yake imejaa kina mama ambao ni wa nguvu. Kama mwingine ako hapa ako na mtisha kabisa. Na nikisikia mwingine ambaye ni full network ako hapa. Kwa hivyo hapa Migori wanawake wako gangari. Pia nijivunie kwa vile mimi na First Lady tumekuwa hapa. Nimesikia nikiambiwa hamukutupatia, mlipatiana kidogo. Lakini kwa mama sisi hatujali mumepatiana mingi kidogo. Sisi kazi yetu ni kuona kila mtu ameangaliwa sawa sawa. Na hiyo ndio kazi. Tukimaliza mambo ya siasa tunaingia mambo yale mama anaweza fanya. Na ndio mkaniona nilifika hapa siku ingine na tukawa na wajane, na leo tukasema tutakuwa tunaangalia wajane leo ndio waweze kujiendeleza za kufanya hiyo mambo ya samaki. Siku ingine nitakuja kuangalia vile wanaendelea. Niseme siku ya leo the international umeangalia jamii na mama ndiye anaweza kumtarajia na afanye anafanya kazi 24/7, anaangalia mtoto usiku, anaangalia maslahi ya mtoto na aulizi mshahara. Na katika wameweka mama kama Mungu ameweka mama kwa hali ya juu sana, muujiza wa mbinguni. Na ukiangalia mara, mara, mara mingi watu hawaelewi. Men don't even understand the woman. The reason is because umwambie wewe ni special, kama malaika. Angalia mwingine mwambie wewe ni muujiza wa Bwana. Kama unielewi nikubali tu. Hata kama mwambie kama hata unielewi nikubali tu.
Na hivyo ndivyo Bwana akaumba kila mama. Yes, we are extremely extraordinary, wonderful, and very special. And therefore, indeed, today, the theme of this year of the International Women's Day is set by the United Nations to invest in women, accelerate progress. And that means that we are tackling the economic disempowerment that mostly affects women in marginalized areas. The women at the bottom of the economic pyramid, that is where most of our women are, but things are changing. Ambia mama aliye karibu na wewe, mambo yanabadilika. Women are going to be in the next disposition the best and the most empowered and the richest, because we are going to support one another. And that's why you see I can come all the way to yeah. It does not matter whether you are from this tribe, you are from the other. It is only all peoples. May they be white or black, may they be green or yellow, may they be able or disabled. That is the work of a woman. And I believe as we continue, we will have a time when women will be able to speak against all these conflicts you see. And when I look at this place, and I know many women are now household heads. Kina mama wanaangalia hata boma, na sio hata saa ile mzee ameenda, hata saa ile mzee ameenda kufanya kazi. Ni mama anaangalia watoto, ni mama anapeleka mtoto shule, ni mama anajua alipita namna gani, na ni mama anafanya homework na mtoto wake. Kwa hivyo mama, mujipigie makofi na mujipigie nderemo, nyinyi ni watu wa nguvu. This is the reason why I say my mother was one of the greatest women. Mimi nilizaliwa na baba yangu akakufa nikiwa mdogo sana. Na kwa hivyo nilikuwa nikilelewa na mtoto na mama ambaye alikuwa mjane. Na kwa ile miaka nimetoka kutoka university mpaka wakati huu, I work to see that the rights of the widows are taken care of. I know the pain that they go through. I know the rejection, and for that reason, everywhere I go, I make sure I speak to the women who may not have their husband on their side, but God is their husband. Wale ambao tuliongea na nyinyi, najua hata kuna single ladies ambaye wako hapa, na hao single ladies, they are also very important in our communities. I would urge you to love them and to take care of them. And as women, we must come together and speak to one another, support one another. Many there are stereotypes about women. They say women don't support one another. But today, angalia, tumekuja kwa wingi and we are supporting one another. And we thank God for it. Today, I don't want to speak a lot kwa sababu tuweze kushika mambo ambayo tunaweza kusaidia kina mama wajane, na nafikiri kuna vikundi 16 ambayo tuliongea juu yao, na leo tumewaletea checks ambazo mtaenda kuweka pots ndio muweze kujiendelesha na kuboresha maisha yenu. Pia Nilikuja na nikaleta chakula ambaye mama atajua vile watafanya distribution ya wale mama ambao ni walemavu na pia na mama ambaye ni wajane. And therefore, I seriously today want to thank you for what you are doing. Na nimesema kuna miradi ambayo tutaendelea kufanya. Hiyo tu ni ya kuanzisha wakati wa leo, lakini tutaendelea tuone wale wote wako na vikundi ya kina mama wajane, tutarudi na tutasaidiana. Pia nimeona kuna single ladies wengi ambaye nimeona hapa, tutaangalia na mama tuone vile hata hawa wakiwa kwa vikundi we can help them as well. So kwa hayo mengi na machache, Mungu awabariki na awafanye vyema. Asanteni sana kwa kunisikiza.
Asante sana, nitaomba tuketi kwa heshima, nitaomba sote tuketi kwa heshima, na tutaingia kwa kipindi cha kupresent checks kwa groups za kina mama, na hiyo ndio kazi ambayo imemleta mgeni wetu rasmi. Kwa hivyo nitaita vikundi vya kina mama na sote nikiwaita tutakuwa tunapanga line kutoka upande ule, tunaita moja inapewa check, wakipiga picha wakiondoka. Kwa hivyo nitaanza, tutayarishe hizo checks. Nitaanza na Smiling Widows Women Group. Smiling Widows Women Group, tafadhali kujeni. Watafuatwa na Rehema Widows, Kasembo Widows na Kirengo Happy Widows Self Help. Wale nimetaja tuanze kupanga laini hapa tafadhali. Wale nimetaja, lakini Smiling Widows waje hapa. Smiling Widows tafadhali waje hapo mbele. Smiling Widows, twendeni pale Smiling Widows, na wataface kule mbele, wataface cameras, waface camera. Smiling Widows. So those are the representatives wa hivyo vikundi. Ingieni kwa picha tafadhali pia vile vile mkishapokezwa check. Asante sana. Watafuatiwa na Rehema Widows Group. Rehema Widows Group, their representative. Thank you very much, Your Excellency. Asante sana. Rehema Widows Group. Rehema Widows watafuatiwa na Kasembo Widows Group. So Rehema Widows Group representatives. Akina mama hawa wako excited. Tukipiga picha, Kasembo watafuatia, Kasembo Widows Self Help. Hawa ni representatives wa hivyo vikundi, wanaenda wanachukua check kwa niaba ya kina mama. Wapi Kasembo? Watafuata Kirengo Happy Widow Self Help, alafu Kokongo. Kokongo waje, Kokongo Widows Group, Kokongo Family Self Help Group, Olare Singers, Olare Singers. Kokongo hawapo, wako wapi representatives? Ndo hao, ndo huyo mama. Hizi ni shilingi 250,000 pesa taslimu, kila kikundi wanapata. Olare Singers, Kujaya Widows Group, this is 250,000. Wapi makofi jameni? Kila kikundi inapata. Salama Widows Women Group, Salama Widows Women Group, Kila kikundi wanapokezwa pesa taslimu 250,000. Wapi makofi jameni, akina mama, asante sana. Temober Support Women Group, Compassionate Widows Women Group watafuatia na Tumaini Widows Women Group. Temober, tafadhali, Temober. Temober 250,000 shillings. Wapi makofi? Asante sana. Compassionate Widows. Compassionate Widows wako wapi? Compassionate. Asante, ndio hiyo Compassionate Women Group, Widows Women Group. Alafu Tumaini Widows. Compassionate ndio hao wanachukua pesa zao taslimu shilingi 250,000. Asante sana. Tuingie kwa picha, tuingie kwa picha hapo na tunapiga picha. Asante sana. Tumaini Widows Women Group, Royal Family Masaba Widows na Rebwiri Widows. Tumaini wako wapi? Tumaini, Tumaini tafadhali. Tumaini, Royal Family Masaba, Nyamange Widows, that is Nyamange Widows Group. Asante sana na makofi kwao jameni, akina mama hao. Nyamange Women Group. Rebwiri wanafuatia, Rebwiri Widows, Rebwiri Widows and Orphans Group. Hao ni Rebwiri, alafu Tumaini itafuata. Endeni msimame hapo. Rebwiri Widows Group, asanteni sana. Watafuata Tumaini Widows. Watafuata Tumaini. Mama njoo pande hii.
Oseluongwa ka ni kuja to pok
Tumaini Widows. Na itakumbukwa kwamba kila kikundi hapa wanapata shilingi 250,000. Wapi makofi jameni? Asante sana. Kirengo Happy Widows wanafuatia, Kirengo Happy Widows.
angalia kujaya bado kuchukua la masaa yetu hapa.
Kirengo Happy Widows watafuata Royal Family, Royal Masaba Widows.
Nani amechukua ya kujaya? Nani amechukua? Mimi ni ya
Royal 250,000 pesa taslim, pesa za Kenya, na zote kwa hisani ya mgeni wetu rasmi, mke wa naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Mchungaji Daktari Dorcas Rigathi.
kujaya.
Asante sana akina mama. Hii ni gani? Kindia Widows. Kindia Widows. Kidio Widows. Melt Widows Group, Melt. Melt Widows Group watafuata baada ya Kokongo. Kokongo Widows Support Group. Tupige picha, tupige picha hapo. Asante sana Kokongo Widows Support Group. Asanteni sana, Mungu awabariki. Melt Widows Group watafuatia. Endeni. Na hizi pesa taslimu 250,000 ikiwa ni kwa hisani ya mgeni wetu rasmi, mke wa naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Alafu Kujaya watafuatia, Kujaya Widows. Asante sana Melt Widows Group wamepata cheki yao. Asante sana, wataenda upande ule wa pili. Kujaya, Kujaya Ombo. Kindia, wako wapi Kindia Women Group? Kama Kindia hawako, bas. Baada ya hapo nitaomba mgeni rasmi Kujaya, asante sana. Baada ya hapo, mgeni rasmi, nitakuomba kuna picha ambayo akina mama wamejipanga pale wakiwa wamedisplay checks zao. Tutasimama mahali katikati, wapiga picha tafadhali, tutafanya kwa haraka. Wapi shangwe na vigelegele jameni za mgeni rasmi? Pesa taslim kila kikundi shilingi 250,000. Wapi makofi, shangwe na vigelegele? Asante sana mgeni wetu rasmi. We can spread, we can spread. Hatutasimama wote pamoja, we can spread out. Wageni, we can spread out ili tusisimame sote pamoja. We can jump one check, tunasimama hapo, we jump one check, tuna spread out. Alafu mgeni wetu rasmi atakuwa katikati na itakuwa picha nzuri ya kupendeza. Wapi shangwe, makofi na vigelegele kwa Mama Dorcas Rigathi? Wapi makofi, shangwe na vigelegele? Asante sana mgeni rasmi. Nitaomba tafadhali turegee ili tuweze kukamilisha ratiba yetu kwa maombi. Nitamwomba Profesa Ross aje hapa, atakuwa anatufungia kwa maombi rasmi. Profesa Ross. Oyugi Ogango, kabla hatujaomba mgeni rasmi, kwa heshima nimeombwa na mke wa gavana Oyugi Ogango. Where is the school? Oyugi Ogango. Akina mama twende tafadhali sasa, twende upande ule mwingine. Mgeni rasmi